SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa SAORE Limited pamoja na SAORE TV, matumaini yangu upo sawa kabisa. Ni siku chache ama baada ya mkurugenzi wa SAORE Company Limited kutangaza bei halisi ya sungura pamoja na bei halisi ya mbolea ya Mkombozi. Nafahamu umeajua kutokea kwa mkurugenzi, lakini wapo wahusika sasa ambao wewe unawafahamu na wanakutembelea katika bidhaa, katika ufugaji wako wa sungura, lakini pia waliwahi kukutembelea kwenye mashamba yako ya sungura na ukawapa baadhi ya mambo yako au maoni yako ili tuweze kufika. Sasa leo nimewavamia kidogo kwenye mapumziko yao. Mkurugenzi amesema bei halisi ya sungura ni 300,000, ni 300,000 pamoja na bima ni 320,000, pamoja na mbolea ya Mkombozi bei halisi ni shilingi 40,000, lakini sasa hivi 150,000 pamoja na bima 10,000 ni bei ya sungura ya ofa, na 20,000 katika mbolea ya Mkombozi pia ni ofa. Wapo maafisa masoko, yupo secretary officer na yupo head wa afisa masoko wote. Leo tutafahamu wao wanaongelea vipi baada ya mkurugenzi kuongelea hili swala. Karibu.
Mwezi wa tatu ndio sungura anaanza kupanda bei hadi Mkombozi.
Kila kitu kinabadilika. Kula bia.
Tutakunywa bia.
Habari ya saizi wakubwa.
Ah, salama
Salama.
Habari ya kwenu, habari ya kazi.
salama, karibu. Shwari shwari. Kwema bosi.
Nimewavamia kidogo. Habari ya saizi. Aise upo?
Salama, karibu. Nipo, niambie.
Habari ya saizi kiongozi. Kwema kwema. Habari ya saizi.
Salama salama mkuu.
Shwari.
Safi.
Sasa tayari nimeshafika. Hapa ndipo sehemu ambayo wewe utapata kile ambacho unajiuliza, je, hiki kitu kimepokelewa je? Na hawa ndio watakutatulia. Nianze kwa upande wa kushoto, nipo na bwana Kafti Swai ambaye ni afisa masoko wa SAORE Company Limited, lakini pia nipo upande tena anayefuata ni bwana Leo Gamushi, yeye pia ni afisa masoko, lakini pia katikati hapa yupo secretary officer anaitwa Zaina Ramadhan, nafahamu umeshamfahamu, lakini pia tupo na kiongozi wa afisa masoko ambaye yeye kero, malalamiko, maoni yanaletwa mezani, alafu yeye ndo anachanganua, bwana Emmanuel Ayo. Habari yako bwana Emmanuel Ayo? Kwa mara ya pili nakusalimia.
Karibu sana.
Sasa kwanza nianze na secretary officer ambaye yeye ndio anahusika haswa katika kupokea simu za baadhi ya wateja ambao wanakuja wapya, lakini ambao pia wapo ndani ya mradi. Zai, habari ya saizi?
Salama, habari ya kwako?
Salama, kwema.
Kwema.
Pole na kazi, lakini pia sijui nikupe hongera, sijui pole. Hebu changanua mwenyewe nikupe nini?
Hongera.
Nikupe hongera ya kazi.
Ndio.
Sasa hivi takriban tunaenda kuhitimisha mwaka mmoja wa SAORE Company Limited. Hebu tuelezee kwa ufupi huu mradi upo vipi sasa hivi?
Nashukuru Mungu kwa sasa tunaenda kutimiza mwaka mmoja tangu tuanzishe kampuni yetu, na maendeleo ni makubwa na tuna wateja wengi sana Tanzania nzima na nje ya Tanzania.
Sasa. Sasa.
Sawa? Kwa hiyo tunawakaribisha watu waendelee kujiunga katika mradi wetu, wachangamkie fursa kwa sababu tuko ufugaji wa sungura kibiashara.
Sasa. Sasa. Sasa Zai, tumeona ni siku chache mkurugenzi wa SAORE Company Limited Mr.
Ndio.
Orestes Medal Lugarabamu ametangaza bei halisi ya sungura shilingi 300,000 ya Kitanzania pamoja na 20,000 ya bima. Wafugaji wako wameshazoea, mwenyewe ukipokea simu unakuwa unaelezea bei ipo hivi hivi hivi. Je, mfugaji sasa au mteja ambaye anataka kukamata fursa anakupigia simu alafu unampa bei hiyo mpya. Vipi mapokeo, wamepokea vipi?
Wafugaji wangu nashukuru wanaelewa, ila kwa sasa hivi wengi sana wanapiga simu wanataka oda kabla hiyo tarehe 17 mwezi wa tatu kwa bei mpya.
Sasa.
Sasa hivi watu wengi wanasema niweke kwenye oda ya sungura ya 160,000 pamoja na bima.
Sasa.
Lakini pia mtu aweze akakaa, ikifika hiyo tarehe 17 mwezi wa tatu bei itapobadilika, hakuna mtu atakayekataa kwa sababu na wenyewe pia watanufaika.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa wapo wale ambao wapo ndani ya mradi nao wanaambiwa kwamba bei halisi ya sungura ni 300,000. Na mimi hata kwenye mkataba pia ipo ile 150,000 ni bei ya ofa. Wewe kama secretary officer, wanapokuambia sisi ambao tumeanza sasa kwenye mradi tunanufaika vipi, wao utawajibu vipi?
Hata kama walikuwa kwenye mradi na wamenunua sungura kwa bei ya 150,000 na sasa hivi tumebadilisha bei ni 300,000 kuanzia tarehe 17 mwezi wa tatu, lazima wakubaliane na matokeo kwa sababu tayari walishapata faida, walishanufaika.
Sasa.
Kwa hiyo hata nikiwaambia hiyo bei hawatashtuka. Kama mtu alishanunua sungura kwa 150,000, hawezi akakataa kwa 300,000 kwa sababu anajua faida iliyopo ni ipi.
Sawa sawa. Sasa ni ipi?
Yeah.
Sasa kuna swali ambalo nilimuuliza mkurugenzi kidogo, naamini hata wewe pia unaweza kuwa umeshakumbana nalo. Baadhi ya wafugaji ambao wapo ndani ya mradi leo hiyo wameambiwa bei halisi ya sungura ni 300,000, lakini Ikiwa ni mkojo, kinyesi na vifaranga vya watoto. Je, hamna hata mfugaji ambaye alikuuliza kwamba kwa nini mkurugenzi asingetuongezea na sisi mavuno yetu yakapanda panda vipi?
Mavuno yatabaki vile vile kwa sababu bei ya 150,000 ilikuwa ni ya ofa, lakini sasa hivi 300,000, ila tutaboresha huduma zaidi ya hapo.
Sawa sawa. Sasa umesikia machache kutoka kwa secretary officer, lakini pia hapa sio mwisho. Nataka nimvamie pale anapokuwa na mfugaji wake. Je, anayoeleza haya yapo sahihi? Na mfugaji pia ataeleza je, kubadilika kwa kuwa na bei ya uhalisia ya sungura wa wafugaji wamepokea vipi? Nihamie upande wa kushoto, nipo na kiongozi wa maafisa masoko. Huyu sasa ndio anahusika na wewe kama mfugaji, hebu kaa hapo hapo ufahamu majibu atakayotupatia. Bwana Emmanuel Ayo, kwa mara nyingine tena nakuvamia.
Naam.
Hebu tuwekee sawa hii. Tunaamini masoko yanategemea na faida ambazo tuliwaambia wafugaji wetu kwamba lita ya mkojo itakuwa ni shilingi 10,000, kinyesi itakuwa kilo 350 pamoja na vifaranga kwa kilo itakuwa ni shilingi 10,000. Wewe kama afisa masoko, wewe kama ni kiongozi wa afisa masoko, ni changamoto gani ambayo unakumbana nayo baada ya wafugaji wetu kutangaziwa bei halisi ya sungura?
Siwezi nikasema ni changamoto kwa sababu SAORE tumejipanga.
Sawa sawa.
Kama katika masuala ya kuproduce hizi breed tuko vizuri, tuna stock ya kutosha.
Sawa sawa.
Labda changamoto ambayo inajitokeza ambayo kwetu ni fursa, nadhani ni order zinakuwa nyingi na ni kitu kizuri kwa sababu watu inaonyesha wanapata uelewa kwamba katika hizi wiki mbili au tatu atumie hii fursa ili asipate tena hasara zaidi ya 150,000 nyingine au 160,000 nyingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani Watanzania wengi wameshaelewa kwa sababu gani sungura sasa hivi anapanda bei.
Sawa. Sasa wewe kama ni kiongozi, tunaamini kwamba unatuma vijana wako kwenda kufuatilia masoko yanavyokuwa huko nje. Je, mradi wetu unatoka kwenye bei ya ofa unaenda kwenye bei halisi. Wewe kama kiongozi sasa unahisi soko litakuwa vipi?
Of course kutokana na matokeo ya product yetu. Kwa mfano nikiongelea Mkombozi. Nikiongelea Mkombozi kabla ya kuilaunch kwanza tulishaifanyia research kwa muda mrefu sana kwa baadhi ya mazao. Kwa hata wale wadudu sijui kanitangaze sijui whatever whatever, wale wote walishashikwa wakaletwa, wakapimwa, wakajulikana dawa content kiasi gani itawaua.
Sasa.
Kwa hiyo mimi labda niwaambie tu Watanzania fursa kwanza ya Mkombozi.
Sasa.
Mkombozi kama kiuatilifu na kama mbolea ni 100% organic.
Sawa sawa.
Ni kitu ambacho hakina hizi kemikali ambazo zinaathiri miili ya binadamu au zinaathiri udongo, pH ya udongo.
Sasa.
Udongo na pH. Kuna baadhi ya kemikali ukitumia kwenye udongo wako kama mbolea au kiuatilifu inaharibu ule ubora wa udongo. Kwa swala zima la Mkombozi tunatumia vitu vyote ni 100% organic. Kwa hiyo kwa mkulima, kwa mfano nikitumia tu mfano mdogo kwenye bustani, mtu anapokuwa na bustani labda tuseme ya hatua 10 kwa 15, mpaka aweze kuvuna ule mchicha au Chinese za kawaida, anaweza akatumia gharama kwa mfano hata ya shilingi 80,000.
Sasa.
Kwa sababu kupanda tu ile kuwekea ile urea tu kwa bei ambayo sio rasmi, kilo moja urea shilingi 15,000.
Sasa.
Unatakiwa uwekee kama kilo komrazi, kilo moja ni shilingi 1,500.
Sasa.
Kwa hiyo unatakiwa na kama kilo 10.
Sasa.
Na kama kilo 10 ni kama shilingi 15,000. Na ile 15,000 yako ambayo unaisemea ukiweka kwenye udongo inaharibu.
Sasa.
Utatakiwa upate dawa za kuua wadudu. Itatakiwa upate booster kama booster.
Sasa.
Sitaki kutaja makampuni mbalimbali ambayo zinauzwa 3,000.
Sasa.
Mils chache sana, mils 200. Ukitaka kama lita moja hivyo unakuta 15,000, 20,000, 25. Hatuzisemi hivyo vitu kwa sababu ni chemical tunatoka from abroad zinaletwa kwetu, tunaziona si issue. Lakini kwa si ambao kidogo SAORE tuna ma experience kidogo sasa hivi angalau ya mwaka mmoja na ya kudili na masoko ya nje, kwa sababu tumeuza sana nyama ya sungura. Katika nilipokuwa naenda kupokea document, nikakutana na mama mmoja hivi wa Arusha. Alikuwa na box, ilikuwa inasafirishwa na kampuni moja ya DHL. Ni mboga za majani. Nikaa niongea na yule mama, alimfungulia fursa kubwa sana. Alikuwa anatumia dawa nyingine mbalimbali kama majivu, sijui mikojo ya ng'ombe na nini. Nikamuelezea kuhusu Mkombozi. Ameshaitumia Mkombozi ana mwezi na ameshanipigia simu anaelezea mafanikio yake. Yeye anafanya biashara ya mboga za majani hizi ndogo ndogo.
Sasa.
Amepata kampuni fulani wampa process ya kuzianika. Anazipack kwenye kilo, anaziuza Ujerumani. Anaongeza kipato.
Sasa.
Analima kwenye bustani yake nje kwake kupitia mbolea Mkombozi.
Pitia mbolea Mkombozi. Sasa.
Kwa hiyo sasa mbolea Mkombozi ni fursa. Watu wasije wakasema itakuja kuuzwa 40,000, sijui itakuwa ni bei gani. Hapana, kuna makampuni mengine yanatoka nje. Wanasema ni very organic, lakini yanakuwa yana chemical ndani composition. Yamesha rejectiwa na TBS mara nyingi sana hapa Tanzania.
Sawa sawa.
Lakini wanauza lita moja hata 120,000.
Sawa sawa. Sasa basi mimi sawa sawa.
Hiyo ni makampuni ya nje nasemea.
Basi asante kiongozi wa maafisa masoko wetu, umetoa wasaa mzuri, lakini pia nikukumbushe ewe mkulima, mwezi wa 5 ndio itakuwa Mkombozi inapanda, inakuwa kwenye bei yake ya uhalisia. Sasa hivi ni shilingi 20,000, ni bei ya ofa. Sasa wakati nikitembea tembea katika ziara zangu, mwenyewe naita kuna watu wangu ambao natembea nao, mimi nawaita wana ziara. Hata kama ukiitwa afisa masoko, mimi nakubadilisha jina na kuita mwana ziara mwenzangu. Hebu twende tukamsikilize bwana Kafti Swai. Kuna swali kidogo hapa ambalo tuliulizwa na baadhi ya wateja wetu ambao wanataka kukamata fursa ya utumiaji wa mbolea ya Mkombozi, na bwana Kafti Swai, leo swali nakuletea hapa na baadhi ya watazamaji uweze kulijibu. Kafti Swai, kuna baadhi ya wafugaji watu ambao wanataka kukamata fursa ya kutumia mbolea ya Mkombozi wananiuliza mara nyingi ya kwamba ni kwa nini mbolea ya Mkombozi haipatikani sehemu yeyote zaidi ya hapa Kilimanjaro pamoja na Tanga, ni ofisi za SAORE zilizopo. Kwa nini zisiwe katika maduka ili wao mwepushie hadha ya kutafuta mbolea hii?
Cha kwanza itambulike kwanza dunia nzima Mkombozi inapatikana SAORE Limited tu.
Sasa.
Nilivyotangulia kusema kwamba Mkombozi dunia nzima inapatikana SAORE Limited tu.
Sasa.
Na kwa sababu gani hazipatikani madukani, hazipatikani wapi wapi, zinapatikana SAORE Limited tu? Kwanza Mkombozi ni bidhaa mpya ambayo sasa hivi tunaenda ni mwezi wa 3.
Sasa.
Tumeanza kuifanyia research, tumekuja, tumepata matokeo mazuri kwa kweli, matokeo mazuri makubwa makubwa mpaka mimi mwenyewe nilishangaa.
Sasa.
Sasa kwa hiyo Mkombozi itaanza kupatikana madukani na Tanzania nzima. Tutaanza kwanza na Tanzania nzima, baada ya hapo ndo tutaenda nje, kwa sababu lazima tutakuwa na masoko ya ndani na kimataifa, lakini lazima tuwajali kwanza, tujijali kwanza sisi.
Sasa.
Tuachane na kutumia kemikali, tuachane na kutumia gharama kubwa, kwa sababu ukitumia Mkombozi ni multipurpose. Unatumia dawa hapo hapo, ni mbolea hapo hapo, hamna kanitangaze, hamna nani anapita, hamna masuala ya sijui urea, hamna nini. Hapa tunakuwa tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo hata vile vile wakulima watakuwa gharama za kilimo zimepungua, na watakuwa hawasumbuki sana kwamba sijui kuna magonjwa haya, ardhi yangu hapa nioteshe, hapo sioteshe nani matango, otesha pilipili hoho, hapo otesha sisi.
Sasa.
Tunakwambia kama ni pilipili hoho otesha matango, kama ni matango otesha pilipili hoho ukiwa na Mkombozi.
Sasa.
Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wakulima na wafugaji na Tanzania nzima kwamba Mkombozi itaanza kupatikana madukani kote.
Sasa.
Na siku sio nyingi tutatangaza fursa ya kuhitaji mawakala Tanzania nzima. Tutakuwepo kama ilivyo kwenye sungura kwamba Tanzania nzima tunakufikia popote pale ulipo.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo ni watoe wasiwasi kabisa wakulima kuhusu swala la upatikanaji wa Mkombozi.
Sasa.
Lakini kwa sasa wawasiliane na sisi, tutamfikia popote pale alipo.
Sasa umeelezea ufugaji wa sungura, umeudokezea kidogo. Hebu turudi sasa kwenye bei za ofa sasa. Hii bei ya ofa ni shilingi 20,000 na pamoja na sungura ni bei ya 150,000. Yupo mtu ambaye bado hajakamata fursa yeyote yeye. Anajiuliza swali ya kwamba je, anapoagiza sungura wa 150,000 ambao ni bei ya ofa, anaambiwa alipe advance kabla hajafikishiwa mzigo wake. Je, hii Mkombozi tofauti yake ipo wapi? Je, nini mfumo ni huo huo au ni vipi?
Kwa upande wa Mkombozi, sisi tutahitaji alipie full.
Alipie full. Kwa nini?
Atume malipo yote then tunamtumia mzigo wake. Hatutafanya kama tunavyofanya kwa upande wa sungura, kwa sababu upande wa sungura tunafanya deliver, kwa sababu sungura ni nanilii kubwa kidogo na anahitaji hendo kubwa wakati wa kusafirisha. Lakini upande wa Mkombozi tutatuma kwenye mabasi, kama ni ndege, kama ni treni, tutatumia usafiri wa public, tofauti na sungura. Kwa hiyo atakapolipia na malipo yote, sisi tunamtumia tu dawa yake, tunamwambia tumetuma gari fulani au basi fulani, tumetumia treni, kama ni wapi tumetumia ndege. Kwa hiyo tunamtaarifu. Kwa hiyo kwa upande wa Mkombozi malipo anakamilisha moja kwa moja.
Sasa hebu mimi nipate kidogo wasaa kwa bwana Leodga Mushi. Habari ya saizi bwana, kusalimia hata kwa mara nyingine.
Salama bosi, kwema?
Sawa sawa. Bwana Leodga, tunaamini kwamba ukiweka pesa unapata Pesa, ndo kauli yetu yenyewe tunaitumia tukiwa mwezi wa pili wa mwaka, lakini mwezi wa tano tunasema kwamba tunakwenda kwenye bei halisi ya mbolea ya Mkombozi. Lakini baadhi ya maoni ambayo tunakutana nao, baadhi ya wakulima wanalalamika, wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi, lakini kauli ya weka pesa upate pesa bado tunayo. Wewe unaielezea vipi hii bei halisi ya Mkombozi kama afisa masoko?
Yaani bei ya Mkombozi ya shilingi 20,000 sasa hivi naweza kuambia ni bei ya ofa.
Sawa sawa.
Maana akisema kwamba Mkombozi tunauza bei gani, labda ni shilingi 20,000, hebu yeye atathmini shambani kwake kwenye eka moja anaweka mbolea kiasi gani.
Sawa sawa.
Kwenye mbolea shambani kwake anaweza kununua mifuko miwili hadi mifuko mitatu. Mifuko mitatu karibu 400,000 anaenda kuweka mbolea shambani. Lakini Mkombozi hii hapa hii lita moja anaweza kupiga eka yake moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akiniambia ni ghali, mimi namshangaa sana mkulima wa namna hiyo.
Sawa sawa.
Ya maana ni kiuadilifu, maana pia akipiga pale tayari afanya kazi mambo mawili kwa wakati mmoja.
Sawa sawa.
Tayari ameua wadudu, tayari ameweka mpunga wake mbolea, tayari amepiga mpunga wake nani zao lake booster.
Sasa na naamini umepata wasaa wa kusikia machache kutoka kwa afisa masoko Bwana Leod Gamushi, amekuelezea weka pesa ili upate pesa.
Yeah.
Basi 40,000 mwezi wa tano kabla haijafika. Hebu tuchangamkieni sasa hivi mwezi wa pili tu wa mwaka tuweze kukamata fursa ya kutumia mbolea ya Mkombozi. Lakini tayari katika listi ambayo nilikuwa nayo umeiona ukaamini kwamba mbona mmoja hajaongea. Hapana, huyu ni bwana Audax Antijuice ambaye ni dereva wa kampuni ya SAORE Company Limited, naye pia ana swali lake. Kaa hapo hapo msikie. Habari ya saizi bwana Muga?
Salama ndugu mtangazaji.
Ndiyo, kwema.
Kwema kwema.
Kwanza pole na adha changamoto unazokutana nazo barabarani kama dereva.
Asante sana.
Hebu tuongee sasa, tuongee, kuna mfugaji ambaye bado hajakamata fursa hii ya ufugaji wa sungura ya kibiashara. Anajiuliza, hivi mnajigawagawa vipi kama dereva? Yupo mtu yuko Mbeya anaagiza mzigo, anataka afuge sungura. Lakini yupo mtu ambaye tena sasa hivi yupo labda Tanga, Mbeya na Tanga kidogo mbali.
Mm.
Yeye anataka mavuno ya sungura wake ili aweze kupata pesa kupitia vifaranga hao, ili kusitokee changamoto hapa katikati.
Mm. Mm.
Wewe kama dereva unajigawa vipi?
Tunajigawa kwa mfano kama akituma oda akifanya oda yake mapema, tunamtumia mzigo wake.
Sawa sawa.
Tunamtumia, na bahati nzuri kampuni haina dereva mmoja, dereva wengi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukipangiwa majukumu, bwana wewe unaenda Mbeya, naenda Mbeya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tukipangiwa wewe unaenda Tanga, naenda Tanga.
Sawa sawa.
Tukipangiwa wewe unaenda Dar es Salaam, naenda Dar es Salaam.
Sasa hiyo ni dhahiri ya kwamba SAORE Company Limited watu wamejipanga kweli kweli, usafiri upo wa kutosha, lakini pia madereva wapo wa kutosha. Wewe ambaye bado hujakamata fursa ya utumiaji wa sungura kibiashara, lakini pia utumiaji wa mbolea Mkombozi, sasa hivi ni nafasi yako. Zainabu Ramadhani, Secretary Officer, la kumalizia kwa mtu ambaye hajakamata fursa hii ya ufugaji wa sungura kibiashara, lakini pia hajatumia mbolea ya Mkombozi kwenye kilimo chake, wewe unamwambia nini?
Mi nawaambia kwamba watu wachangamkie fursa na tena wangejitahidi mapema kabla ya bei mpya haijaanza.
Sasa. Sasa.
Lakini oda ninazo nyingi sana, napokea simu nyingi, kwa hiyo nawaomba wajitahidi kabla ya bei mpya, wajitahidi kununua sungura. Na pia wakulima tumewapatia Mkombozi kama mbolea inavyoitwa Mkombozi, wachangamkie fursa.
Sasa. Sasa.
Na pia napata pia oda nyingi sana za wakulima kutoka mikoa tofauti tofauti.
Sasa.
Nadhani unajua nchi yetu inajishughulisha sana sana na kilimo.
Sasa.
Yeah.
Sasa kiongozi kwa uchache tu kwa kumalizia, wapo wanaosema kwamba SAORE Company Limited imeingia kwenye ushindani sasa baada ya kuona kwamba ushindani umekuwa mkubwa sana huko sokoni, ndio maana mkasema hii bei ya ofa, lakini mkasema hii bei halisi. Wewe unazungumzia vipi kwa mtu ambaye ana ushindani huo?
Competition siku zote tunairuhusu, ushindani tunaruhusu katika market, sababu itatufanya sisi tuwe bora.
Sasa.
Alafu sitaki kusema swala la ushindani sana kwa sababu kampuni yetu inaendana na kidogo na slogan ya rais, kwanza hapa kazi tu, alafu pia tunataka tujenge Tanzania ya viwanda.
Sasa.
Hii Mkombozi tunaitengeneza sio Tanzania, tuna kiwanda chetu.
Sasa.
Tunaitengeneza sio wenyewe, tunachakata.
Sasa.
Alafu sisi tuna lengo pia la kuwasaidia wakulima.
Sasa.
Ndio maana tunadili na sungura, sasa hivi kuna Mkombozi. Tunadili na wakulima.
Sasa.
Kwa hiyo competition si kihivyo, kwa sababu sisi tunataka kuwapa fursa wenzetu.
Sasa.
Hii ndogo tuliopata ndio maana kasoro Mkombozi, sungura, ndio maana tunaandikiana mkataba kwamba SAORE atamiliki yule sungura na wewe unamiliki yule sungura, tunafanya kazi wote. Tukienda kuuza hadi masoko ya nje, tunachopata kidogo kampuni ipate na wewe Mtanzania upate, kuliko tungeweka ranch tufanye tu sisi sisi tu wenyewe.
Sasa. Sasa neno la mwisho kwa anayekutazama ambaye bado hajakamata fursa hizi.
Neno la mwisho niwaombe tu Watanzania wote wachangamkie fursa, fursa ndizo zinakujaga hivi taratibu. Niwakumbushe ndugu zangu wa Tanzania Kuku za kisasa zilivyoingia, fursa ilichukuliwa na watu wachache sana, lakini sasa hivi kuku za kisasa imekuwa ni masuala ya kawaida. Fursa ya sungura ni kitu kimeingia hakina miaka miwili Tanzania. Mkombozi ndio kwanza tunailaunch. Chukueni fursa mapema, usisubirie miaka miwili, mitatu, minne, kila mtu anakuwa amefuga na bei zitashuka.
Sasa.
Nawakumbusha, the higher the demand, the higher the price.
Sasa. Sasa.
Demand ikiwa kubwa, price inakuwaga kubwa. Ndio maana tunanunua sungura kilo moja shilingi 10,000, mkojo wa sungura shilingi 10,000, kinyesi shilingi 350.
Sasa.
Lakini siku moja supply ikiwa kubwa sana, kumbuka price itashuka.
Sasa. Sasa Leo Gamushi, afisa masoko, kwa kumalizia, tunaona tarehe 17 mwezi wa 3 tunaenda kuhitimisha mwaka mmoja wa SAORE. Kama nyinyi maafisa masoko mna bidhaa zenu kama hizi, mmemshauri vipi mkurugenzi? Mnaweza mkafanya maonyesho au vipi? Watazamaji wataka kufahamu hilo.
Sisi kama maafisa masoko tumeshakaa na bodi ya SAORE, tumekubaliana ile siku ya birthday ya kampuni tutakuwa na maonyesho hapa kwenye kampuni tutakapofanyia birthday ya kampuni. Kwa hiyo tunaalika wananchi wote waje wajionee, waone bidhaa yetu ya kampuni ya Mkombozi. Na kipindi hichi ni kipindi cha msimu wa kilimo.
Sasa.
Tunawakaribisha wakulima waje watumie mbolea Mkombozi kuokoa gharama na kulinda ardhi yao.
Kumalizia, Bwana Kafti yupo mkulima analalamika kwamba kweli mnaelezea mbolea ya Mkombozi, lakini mbona hamjafika kule kwao mkaweka labda kijisemina hivi, mkaweka labda kijisemina cha kuita wakulima wangapi wangapi, mkawa mnaelezea.
Mkombozi.
Yupo mkulima na ambaye wewe unamwambia nini?
Cha kwanza kabisa sio kwamba hatujafika kutoa semina. Semina tumetoa baadhi ya maeneo na sasa ndio tunaenda kwa kasi sasa kutoa semina kwa kasi.
Sasa kama pia mtamfikia huyo.
Kama afisa masoko mwenzangu alivyosema hapa, tarehe 17 pia mwezi huu wa 3 tutakuwa na nanili hapa. Ina maana lazima tutatoa semina na tutakuwa na maafisa kilimo wetu tutatoa semina.
Sasa
Na vile vile niwakaribishe, nitoe wito kwa mtu yoyote alipo Tanzania nzima popote pale alipo. Kama anahitaji tufike, ni kupanga tu ratiba, awasiliane na sisi, kila kitu kinawezekana. Sisi tunafika kwa wakati na kwa muda mwafaka.
Sasa yupo mshindani sasa hivi anakutazama, anasema hapana, mbona kila siku akifanya interview wanakuwa wanashika dawa moja moja tu.
Ndio.
Hawa SAORE vipi hawa? Je, wewe kama afisa masoko mmejipanga vipi?
Tumejipanga vizuri. Stock tunayo ya kutosha, kama tunavyofanya mambo yetu kwamba tukipiga Mkombozi tunapiga mwenyewe unaona.
Sasa kwa mimi naweza kaenda kuona SAORE
Sasa twende tukaone kule stock ilivyo. Ukaone stock ilivyo.
Is a moving train!
SAORE,
Is a moving train!
twende tukamove sasa tukaone. Twende.
SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu na ndugu zangu. Ona sasa navutia ufugaji wa sungura.
Kweli SAORE is a moving train. Na tumekuja kuangalia walipojipanga maafisa masoko na mbolea ya Mkombozi. Karibu Bwana Kafti, utuongoze.
Asante sana, asante sana.
Karibu tuongoze Bwana Kafti.
Kama nilivyokuwa nazungumza kwamba tumejipanga vya kutosha.
Naam.
Japo hapa stock imepungua kama unavyoona hapa, mzigo umetoka.
Sawa sawa. Huu mzigo umetoka.
Mzigo umetoka. Mzigo umetoka.
Sawa sawa.
Na tunafanya kazi sasa hivi, inabidi tufanye kazi usiku na mchana.
Sawa sawa.
Upande wa production wapo kazini sasa hivi wanaendelea na kazi. Uzalishaji unaendelea.
Wanatengeneza. Sawa sawa.
Uzalishaji unaendelea.
Sawa sawa.
Juzi tumetoka kutuma mzigo Dar es Salaam, Tanga pia ofisi za Tanga tumepeleka mzigo huko wa kutosha.
Sawa sawa.
Hapa tunajitahidi, tunaendelea kuwa na stock ya kutosha.
Kweli kabisa.
Tutakuwa na stock ya kutosha. Kwa hiyo nitoe wasiwasi kwa mtu yoyote yule anayehitaji, haje kwa kiasi chochote kile. Sisi tunafikisha kwa wakati.
Tumejipanga. Mmejipanga vya kutosha.
Tumejipanga vizuri. Tumejipanga vya kutosha. Ni watoe wasiwasi popote pale ulipo Tanzania, tunakufikia na Mkombozi.
Sawa sawa.
Kiasi chochote unachohitaji, iwe moja, iwe 100, iwe 500, iwe 1000, tutakufikishia kwa wakati unaohitaji.
Sasa. Sasa.
Tuwatoe wasiwasi kabisa kuhusu swala la upatikanaji, mzigo upo wa kutosha, timu yetu imejipanga vya kutosha upande wa production. Kwa hiyo hilo ni watoe wasiwasi kabisa.
Sawa sawa. Basi mimi sina la ziada na mengi ambayo umeyasikia, na mimi nimekutatulia zile kero ambazo bado ulikuwa hujafunguliwa, lakini umemsikia kiongozi wa masoko, umemsikia secretary officer, lakini umesikia maafisa masoko wenyewe wamejielezea, umemsikia dereva alivyoeleza jinsi wanavyojipanga kuhakikisha kwamba wanakufikia muda mwafaka.
Ndio.
Mimi jina langu naitwa Kanju, nyuma ya kamera ni Chibu Mapicha kutokea Kilimanjaro. SAORE!
Is a moving train!
SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu